Tunaendelea kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Fanya kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu ambazo tumekuwa tukikujuza. Lakini nikiendelea kukuletea taarifa ambazo zimeendelea kujiri hususan katika wachezaji mbalimbali, nianze kuzungumzia kuhusiana na Sadio Kanouté ambaye amekuwa miongoni mwa wachezaji walioshika nafasi ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, ijapokuwa ni mchezaji mgeni na ni mchezaji ambaye amesajiliwa katika dirisha hili la usajili katika michuano mbalimbali, lakini pamekuwa na maneno ya hapa na pale wa baadhi ya makocha na baadhi ya viongozi mbalimbali wakiweza kumzungumzia mchezaji huyo kuwa ni miongoni mwa wachezaji tishio ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, huku Didier Gomes da Rosa naye akionekana jicho lake kubwa kilitazamia kwa mchezaji huyo kutokana na kile ambacho anakifanya. Sifa yake kubwa ni kwamba ni mchezaji ambaye akipata nafasi huwa anaitumia vizuri, akili yake, saikolojia yake kwa ujumla iko vizuri pale uwanjani, na akiweza kutulia na mpira anatulia nao na kuweza kutafuta nafasi ya kuweza kutengeneza kitu ambacho ni bora. Sasa makocha wazawa wameangalia uwezo wa Sadio Kanouté, wakalishauri benchi la ufundi la klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kwamba ndiye mbadala sahihi wa Luis Jose Miquissone aliyeuzwa katika klabu ya Al Ahly ya Misri. Wamedai kwa nafasi aliyochezeshwa kwenye Simba Day, licha ya kufanya vizuri, lakini alitumika vibaya kwa jinsi walivyomuona kiufundi ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba pale ambapo alikutana na TP Mazembe na kusalia kufungwa bao 1-0 katika dakika zote 90 ambapo ziliweza kukamilika, huku klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa na alama ambayo sio nzuri sana, lakini uchezaji wao ulikuwa bora. Sasa makocha wazao wameweza kusema kwamba nafasi aliyochezeshwa kwenye Simba Day licha kufanya vizuri, lakini alitumika vibaya kwa jinsi walivyomuona kiufundi zaidi. Luizi aliuzwa ndani ya klabu ya Al Ahly ya Misri wakati madini ya miguu yake bado yanahitajika kwa mashabiki wa Simba, na alimaliza msimu ulioisha akiwa na mabao 9 na asisti 10 ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kabla ya kuuzwa Misri katika klabu ya Al Ahly. Uwezo wa Kanouté ndio uliowaibua makocha na kulipa mbinu benchi la ufundi kumhamasisha kiungo mshambuliaji namba 8 au 10 kutoka kwenye kiungo mkabaji kama walivyomchezesha mchezo wao na TP Mazembe Simba ilipolala kwa bao 1-0 la Kideoni katika mchezo huli ambao waliweza kuucheza. Lakini wameweza kusema kwamba uwezo wa Kanouté ndio uliowaibua makocha na kulipa mbinu benchi la ufundi kumhamasisha kiungo mshambuliaji namba 8 au namba 9 kutoka kwenye kiungo mkabaji kama walivyomchezesha ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya klabu ya TP Mazembe. Simba waliweza kumfanyia hivyo. Kocha wa zamani wa Azam B Ndanda na Lipuli wa Iringa, meja mstaafu wa jeshi Abdi Mingange ameweza kusema kwamba Kanouté ni mzuri kucheza kama kiungo mshambuliaji na sio kiungo mkabaji. Kila kiungo wa Simba ana sifa zake. Mfano Jonas Gerard Mkude hakabi ila ana uwezo wa kufunga mabao ya mbali. Tadeo Lwanga anayekaba mtu na mtu ila ana rafu nyingi, inaweza kuwa hatari ya kupata kadi michuano ya kafu. Ndicho ambacho ameweza kukizungumza. Lakini kocha mkuu Didier Gomes da Rosa ashauriane na wenzake ili wampange kwenye kumshambulia Kanouté. Pia Mkude ni mzuri ila kinachomkwamisha ni nidhamu yake, wamemjenga au wamjenge ili ajitambue zaidi katika klabu na ajue kipi ambacho anapaswa kukifanya. Hoja yake iliungwa mkono na aliyekuwa kocha msaidizi wa Kagera Sugar, Lipuli na KMC Mlage Kabande. Aliweza kusema kwamba alishangazwa kuona benchi la ufundi la Simba linamtumia Kanouté kama kiungo mkabaji wake halisi yake ni mshambuliaji. Ni mzuri kwa kusogeza mashambulizi mbele, akipewa uhuru wa kucheza namba hiyo anaweza akatoa asisti nyingi kama za Clatous Chota Chama pamoja na Luis Jose Miquissone. Pia atafunga sana, ila akiendelea kumpanga kama alivyomfanya dhidi ya TP Mazembe atafifisha kiwango chake katika kulisakata kabumbu.
Kocha wa Simba Thierry Hitimana ameweza kusema kwamba kila mchezaji ana namna ya uchezaji na wote ni bora, ndiyo maana wamesajiliwa ndani ya kikosi hicho. Lengo ni moja, kuhakikisha wanafanya kile wanachoagizwa na makocha. Siwezi kuzungumzia mchezaji mmoja mmoja, ila wote ni wazuri. Inategemea ni namna gani wanatumika, ila nina imani na uwezo wa kila mmoja na tunategemea mazuri kutoka kwao, alisema Hitimana ambaye amewahi kuziona au kutumikia klabu ya Mtibwa pamoja na Namungo. Lakini katika hatua nyingine, ofisa habari wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Ezekiel Kamwaga ameweza kusema hawana majeruhi kuelekea mchezo wa Jumamosi ambapo ni tarehe ya 25 dhidi ya klabu ya Yanga. Nyota wao wapo kwenye ari nzuri ya ushindani katika kulisakata kabumbu kuelekea mchezo huo. Wachezaji wapo kwenye morali nzuri, hatuna majeruhi, tunatarajia dakika 90 zitaamua nani bora kati ya mwingine. Kikubwa na waomba mashabiki kujitokeza kwa wingi kama walivyofanya siku ya Simba Day, kwani huu mchezo ni wetu sisi, ndio wenyeji. Tunahitaji kuendeleza rekodi ya kujaza uwanja katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na Kanouté ambaye ameonekana ni mchezaji bora na tishio ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, huku makocha mbalimbali wakiweza kutoa maoni yao kuhusiana na namba ambayo ameweza kupewa mchezaji huyo, akionekana sio kiungo mkabaji bali anaweza kucheza katika hatua ya kiungo mshambuliaji kutokana na kile ambacho anacho, kama ambavyo alikuwa akitumia Luis Jose Miquissone ambaye aliweza kufunga mabao 9 na kuweza kutoa asisti 10 katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kabla ya kuweza kupelekwa Al Ahly. Lakini katika uwezo wa Kanouté ndio ulioibua makocha wote kulipa mbinu benchi la ufundi na kumjumuisha Didier Gomes da Rosa kuweza kumtazamia tena kwa jicho lingine mchezaji huyo ambaye ni Kanouté au tuweza kumuita Sadio Kanouté ambaye amekuwa ni miongoni mwa wachezaji bora katika kulisakata kabumbu na katika kuonesha kile ambacho ni bora zaidi, na hichi ndicho ambacho kimewafanya kocha wa zamani wa Azam B Ndanda na Lipuli wa Iringa, meja mstaafu Jeshi Abdi Mingange kuweza kusema Kanouté ni mzuri kucheza kama kiungo mshambuliaji na sio kiungo mkabaji ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Kwa hiyo kocha mkuu Didier Gomes da Rosa, Hitimana, wote waweze kutazamia hichi ambacho wameweza kushauriwa kuhusiana na mchezaji huyo ambaye ameonekana kuwa miongoni mwa wachezaji bora ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kutokana na dirisha la usajili lilipofunguliwa na mpaka sasa hatua ambayo ameifanya ya kuifanya klabu hiyo na baadhi ya mashabiki mbalimbali, makocha mbalimbali kuweza kumtazamia kuwa ni miongoni mwa wachezaji bora ambao wapo ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na wengine baadhi ya mashabiki wakiweza kutoa maoni yao kwamba ni miongoni mwa mchezaji ambaye amekuja kuchukua nafasi ya Luis Jose Miquissone ambaye miguu yake ilikuwa bado inastahili kubaki ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini soka likishaamua na mchezaji akishaamua, viongozi wakishaamua, basi pasina shaka naye akaweza kuhamia katika klabu ya Al Ahly. Lakini Mwenyezi Mungu akawabariki tena klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kumpata Sadio Kanouté ambaye amekuwa miongoni mwa wachezaji tishio ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na hichi ambacho amezungumza makocha mbalimbali kuhusiana na mchezaji huyo apangwe kama mchezaji mshambuliaji, kiungo mshambuliaji, lakini sio kiungo mkabaji ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Hivyo basi, kama unaona mtazamo wako kuhusiana na hichi, kama uliweza kutazamia mechi ya TP Mazembe dhidi ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, unaweza kutoa mtazamo wako kuhusiana na mchezaji huyu pasina shaka wala hiana. Tutasoma muda wote wakati wote kwa ajili ya kujuzana taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani.